Sasa eneo mojawapo ambalo ningependa pia kulizungumzia katika miradi ya maendeleo ni idara yetu ya habari na mawasiliano. Mungu alitujalia neema kuanzisha redio ya kanisa, na kwa kweli tumeendelea nayo hapa mjini, inafanya vizuri. Tumepanua redio hii maeneo mengine, ingawa huko hatujafanya vizuri sana. Nia yetu ni kuona hata yenyewe inafanya vizuri. Nawashukuru wale wote ambao wametoa michango yao kuwezesha redio hii. Wapo ambao kwa kweli wameweka commitment kubwa, wamejitoa kabisa. Yako makanisa ambayo sio mengi, tuna makanisa zaidi ya 2600, lakini yako makanisa 10 ambayo tumeripotiwa na nilitoa taarifa zake kwa baraza la utendaji, ambayo yamekuwa na nidhamu ya kuchangia mradi wetu wa redio kila mwezi kwa uaminifu, hata kama kiasi ni kidogo, lakini tunawashukuru sana. Sasa maswali mengi yaliendelea kunifuata kila mara, umepita mahali mahali watu wanauliza tutapata lini TV? Tutakuwa lini na television ya kanisa? Nimejaribu siku za nyuma tukiwa na hamu sana ya kuwa na television, lakini tuliziogopa gharama. Marafiki niliokutana nao, niliowauliza ambao wana uzoefu na uendeshaji wa television walinionyesha ni gharama kubwa sana. Lakini mtu mwingine hata aliniambia pengine redio ni muhimu zaidi kuliko television, kwa sababu television mpaka watu wakae mahali, na redio hata kwenye magari wanaweza kuwa na access ya kusikiliza. Lakini kwa kweli kisasa hata television zinaangaliwa kwenye magari. Kwa hiyo tunaendelea kufikiri namna gani ya kufanya. Swali hili limekuwa endelevu, television ya kanisa itaanza lini? Kwa kweli kibinadamu hatukuwa na matarajio ya kuwa na television ya kanisa hivi karibuni. Tulidhani baada ya miaka kadhaa, labda 10, 5 huko, na tungeweza kufikiri namna gani tunaweza kuanzisha television ya kanisa. Lakini Mungu jinsi alivyo wa ajabu kabisa, mwishoni mwa mwaka tulikutana na wapendwa ambao walitutia moyo kwamba upo uwezekano wa kuanzisha televisheni kwa gharama nafuu. Na kwangu ilikuwa ni shida kukubali kwa urahisi, na hasa ninapoona mzigo mkubwa wa uendeshaji wa redio, na kwa hivyo ni kama nilikata tamaa kidogo, lakini baadaye waliendelea kututia moyo, mimi pamoja na wasaidizi wangu upande wa idara hii, kwamba inawezekana. Na hapo ndipo tulipoamua kuchukua uamuzi mgumu kwamba sasa tunafanya kufata yale ambayo wanatuelekeza. Haikuwa rahisi na hatukuhitaji muda mwingi wa kushirikisha watu wengi. Tuliamua kuchukua hatua ya imani kwamba Mungu ametupatia fursa na sisi hatuwezi kuichezea. Kwa hivyo ofisi yangu ililazimika kutoa gharama za mwanzo ambazo zinaweza kusaidia kuanza maandalizi ya awali ambayo walinitia moyo kuwa sio makubwa, na kwa hivyo tulipata vifaa vya mwanzo kwa ajili ya kuanzisha televisheni ya kanisa. Na kwa kweli tunayaona matunda ya mawazo haya kwamba sasa tunayo televisheni ya kanisa. Sasa haipo katika mfumo rasmi, ipo katika kipindi cha majaribio kuona inaweza kufanyaje kazi. Sio hivyo tu, lakini kuona wa Africa Inland Church Tanzania wanaipokeaje au wanaikataaje, ili itusaidie kuona tunaendelea nayo au hatuendelei nayo. Mpaka kufikia wakati huu nimepokea jumbe mbalimbali kwa njia ya simu na simu zilizopigwa, watu wakipongeza na kuona ni hatua kubwa kwa kanisa kuwa na televisheni ya kanisa. Sasa kupongeza ni jambo moja, lakini kuwa tayari kuiendesha ni jambo jingine. Mambo haya au mambo yoyote mazuri hayaendi bila gharama. Wenzetu tunawaona wanaendesha TV wanatumia gharama tena kubwa. Kama mmeona television zingine, hata kama ni mahubiri yanatolewa, mwishoni wanasema sadaka na namna zingine ambazo ni za kuendesha, ambazo watu kwa moyo wanatoa, wanapewa namba za simu, wanapewa akaunti za benki.
Na wanachangia kutokea majumbani kwao kwa moyo, kwa sababu wanataka kitu hicho kiendelee. Rai yangu kwa AIC, mmeiona television ikiwa katika kipindi cha majaribio. Sasa sijui kama hizi pongezi zinazokuja ni kufurahia tu kuiona inavyofanya kazi au ni kujenga ari ndani yetu ya kutaka television iendelee. Sasa jibu la kuendelea kwa television yetu au kutokuendelea kwa television yetu liko mikononi mwa AIC. Lakini mimi niwatie moyo kwamba kwa idadi yetu, kwa wingi wetu, kwa umoja wetu, jambo hili linawezekana. Na kwa moyo, kwa kujitoa, kumtolea Mungu sadaka, kwa namna hii tunaweza kufikia kundi kubwa la watu katika taifa na dunia kwa ujumla. Watu wataona, watu watasikia, tutahubiri, tutaimba, tutasema, tutatangaziana, tutakaribisha watu kutoa matangazo yao. Lakini ni pale tu kila mmoja atakapoamua kwa dhati kushiriki katika uendeshaji. Sasa mimi niombe labda message ninazozipata sasa zisiwe za pongezi, ziwe ni za namna gani tutaiendesha, na wengine waseme kama tunaitaka au hatuitaki. Nadhani ni jambo la msingi sasa, ili itupe picha ya ujumla kwamba ni jambo jema tulilochagua au tumejichanganya. Sasa ni washukuru sana watendaji wetu, wafanyakazi wetu wa kituo chetu cha redio na television hapa Bwiru. Niwaombe tufanye vizuri hata katika kipindi hiki cha majaribio, tufanye vizuri. Mimi imani yangu ni kwamba Mungu hajatuonyesha njia isiyokuwa sahihi. Njia hii ni sahihi, isipokuwa tu tuangalie tunafanyaje ili iweze kuendelea. Basi kwa vile nimetoa maelezo ya uhitaji wa gharama za uendeshaji wa idara yetu ya habari na mawasiliano, niwaombe sasa waumini wote wa Africa Inland Church Tanzania, ndugu jamaa na marafiki wa Africa Inland Church Tanzania, kushiriki kikamilifu katika kuchangia gharama za uendeshaji wa idara yetu. Sasa tunayo mikakati mbalimbali ambayo tumeiweka katika ratiba zetu ili kuwezesha mfumo rahisi wa uchangiaji. Kwa mfano, tumeweka Media Day ambayo tumeiweka kwenye kalenda yetu ya kanisa ya mwaka. Niombe hiyo iheshimiwe mahali pote kwenye dayosisi zetu zote, na maandalizi mazuri yafanyike kwa kushirikiana na viongozi wetu wa idara. Tarehe hii itakuwa ni tarehe 29 ya mwezi wa 3 mwaka wa 2026. Niombe wale wanaoweza waiandike sehemu vikao vya viongozi wa kanisa vinapokaa, iwe ni sehemu ya ajenda kuona tunawezaje kufanya kwa uhamasisho mkubwa na kuiwezesha hii kutokea. Lakini hata hivyo, kwa sababu tunawasisitiza viongozi wetu kuwa wadadisi na kuwa wabunifu, viongozi wetu wa idara ya habari na mawasiliano, hasa upande wa kitengo chetu cha redio na television, wamekuwa wakiandaa matamasha mbalimbali kwa kushirikiana na makanisa mbalimbali. Ni washukuru sana makanisa ambayo yamewaunga mkono na kushirikiana nao katika uendeshaji wa matamasha haya. Nimepata taarifa kwamba tayari mwaka huu wamekwisha kuandaa maeneo mbalimbali ya kufanya matamasha. Niombe makatibu wetu wa dayosisi, viongozi wa makanisa husika, tuwaunge mkono basi na tuwatie moyo watu kufanya kazi hii. Ni ya Mungu, kazi hii ni yetu na inatuhusu sisi kwa ajili ya afya kubwa ya kanisa letu. Mungu atusaidie kushikamana, Mungu atusaidie kuwa na utayari wa kumtumikia yeye kwa mali zetu.